Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kupitia Big News TV, usisahau kusubscribe maneno mekundu yaliyopo chini ya video. Asante.
Yes, sasa ibana, kuna sakata moja inaendelea hivi sasa nikimzungumzia mwanamuziki Rayvanny pamoja na record label yake ambayo alikuwa kasaini kipindi hicho, anazungumzia WCB Wasafi. Sasa kama tunavyofahamu kwamba ibana Rayvanny ni CEO wa Next Level Music. Sasa kuna sakata moja hivi ambalo limeleta sintofahamu kubwa sana miongoni mwao. Sasa issue ni kwamba kama tunavyofahamu hivi karibuni Rayvanny alithibitisha kwa kuondoka katika record label yake ya WCB and stuff like that. Sasa vingine ambavyo vimekuja kutokea baada ya kutoka katika record label yake ya zamani, kuna vitu ambavyo vilionekana kama haviko sawa hivi kutokana na mishemishe ambazo zinaendelea katika tasnia yake burudani. Sasa mishe yenyewe ni kwamba kama tunavyofahamu hivi karibuni nazungumzia Nandy. Nandy alikuwa na tamasha lake moja kubwa inaitwa Nandy Festival. Sasa miongoni mwa wasanii ambao walifanya performance kubwa, ambao walifanya poa sana katika performance hiyo, mwingine si mwingine ni Rayvanny, alikuwa ni miongoni mwao. Sasa issue yenyewe ni kwamba ilikuja kuibuka ni kwamba WCB walikuja juu baada ya Rayvanny kuperform katika tamasha lile kwamba alikiuka baadhi ya vipengele ambavyo walikuwa wamewekeana katika mkataba. Sasa issue yenyewe ni kwamba ilikuja wakamwambia kwamba alipe milioni 50 kama faini ya kukiuka vipengele hivyo ambavyo walikuwa wamekubaliana, agreement, sema contract agreement. Sasa issue ambayo ilikuja kubwa sana, lakini Rayvanny alionekana kama kutopendeza na kitu hicho, alionekana kama kitu kilimuumiza na kusema kwamba, na alidai kwamba wanamnyonya na kumuonea kwamba yeye ni mwanamuziki ambaye sasa hivi anajitegemea, na sasa kwamba independent artists. Sasa inakuwaje tena watu waingilie kati kwamba lazima kwamba awafahamishe WCB kama ana performance ni sehemu gani, labda ana kitu gani anakifanya, lakini kama unafahamu kwamba katika mkataba, ili uwe mkataba useme mkataba uwe umevunjwa, mkataba uwe umeisha, ina maana lazima pande mbili zote zikubaliane, ina maana both parties lazima ziwe na makubaliano yakawa sawa. Sasa kama hayako sawa, ina maana mkataba unaonekana bado haujavunjwa. Sasa inaonekana kwamba WCB pamoja na Rayvanny kuna vitu ambavyo bado havijakamilika, lakini kuna story ambazo zilikuwa zinaendelea kwamba bana ilikuja ikafikia pabaya zaidi kwamba hadi kwamba WCB na pamoja na Rayvanny wakapelekana BASATA, kwenye ile BASATA ambao ni chombo ambacho kinahusika kusimamia sanaa Tanzania. Sasa issue inaonekana inazidi kuwa kubwa, lakini watu wengi sana wakidai kwamba WCB wanamnyonya Rayvanny kwamba kutaka kutoka pale, ina maana kitu kile bado hakijapendeza. Sasa lakini tufahamu kwamba katika mikataba bwana, huwaga kuna vipengele. Sasa kama mkataba kuna vipengele, lazima kila mmoja aplay part yake, na maana tukizungumzia WCB kama ameplay part yake, Rayvanny lazima play part yake, lakini kuna vitu kama vitakuwa havijawa played part kwa kila mmoja, na maana yule ambaye atakuwa hajaviplay, ina maana atakuwa bado hajautimiza ule mkataba, makubaliano ya mkataba. Sasa kama Rayvanny itakuwa labda kuna vitu ambavyo hajavitimiza kwenye mkataba, basi itakuwa ilimlazimu kulipa hiyo milioni 50. Lakini kama alikuwa tayari mkataba ule wameshakubaliana, washamalizana, basi Rayvanny hakustahili kulipa hiyo milioni 50. Sasa watu wengi sana walikuwa wakilaumu WCB Wasafi, nazungumzia record label ambayo ni CEO wake ni Diamond Platnumz. Sasa watu wengi sana wamesema kwamba huenda hii ikaja ikaleta migogoro miongoni mwao. Sasa ngoja tuone, lakini yote kwa yote sisi tuna imani kwamba vitu vitakaa sawa, watamaliza na burudani itazidi kunogeshwa miongoni mwao. Sasa mimi nikwambie tu kwamba kama ndio mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe maneno mekundu yaliyo chini ya video hii ili tukusogezea habari zote ambazo zinakuwa zina happen katika kipande cha Bongo Tanzania, Africa na the worldwide kwa ujumla. Pia nikwambie udondoshe comment yako hapo, tuambie ni nini maoni yako kuhusiana na sakata hili na kumzungumzia miongoni ni Rayvanny pamoja na WCB. Mimi.